Kwanza bunge halijapitisha azimio bado, lakini katika ngazi hii bunge, serikali imeshaleta hilo azimio kwetu na tuko katika hatua mbalimbali ya kulitazama. Kwa hivyo bunge halijapitisha azimio, japokuwa kuna vyombo vya habari mbalimbali vimetangaza hivyo, na pia kuna wananchi ambao wameaminishwa kwamba tayari. Kwa hilo moja, kwamba hatujapitisha bado. La pili, katika hizo hizo taarifa ambazo nazisema tunazisoma zote na tunawasikiliza zote wanazozisema wananchi, ziko pia taarifa za upotoshaji. Kwa mfano huko wanasema mkataba wa miaka 100 na mambo kama hayo. Sisi hakuna jambo kama hilo kwenye azimio hili kwamba tunaazimia kwamba serikali ikaingia mkataba wa miaka 100. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni hatua itakayokuja baadaye. Sisi hatuletewi taarifa kama hizo kwamba hapa kodi itakuwa kiasi hiki, kodi itakuwa kiasi hiki, pengine pesa zitakazoingia zitakuwa kiasi hiki. Kwa nini? Kwa sababu ni mambo ambayo pengine tukiuliza swali serikali inaweza kutujibu. Lakini hayo ni mambo ya utendaji na bunge sio kazi yetu utendaji. Na hata hilo azimio kuja kwetu huku bungeni ni kuonesha, mimi nionavyo naona ni serikali inafuata utaratibu uliopo. Kwa nini? Iko mikataba mingi ya namna mbalimbali ambayo serikali inaingia wala sisi hatuna shughuli nayo. Kwa nini? Kwa sababu ni kazi yao utekelezaji. Sisi itakapofika wakati wa kuisimamia, kama wamefanya vibaya tutawaambia, kama wamefanya vizuri tutawapongeza. Kwa maana hiyo sasa, katika mazingira kama hayo, tunafikiri hii hatua ambayo wameifanya ni kwa sababu katiba yetu inatoa nafasi hiyo katika kifungu cha 63 kwamba nchi na nchi zinapotaka kuanzisha mahusiano ambayo wanataka bunge lihusishwe, basi wao wataleta bunge, na ndicho serikali ilichokifanya.
Tuzungumzie hili la COVID-19 ambalo bila shaka ulilitegemea kwamba litakuja tu. Sasa hivi ndiyo kesi iko mahakamani, huwezi kuzungumza kikubwa ama kusema chochote, lakini kulikuwa na ile dhana kwamba kabla haijafika mahakamani hukuchukua hatua madhubuti. Hii unaizungumzia vipi?
Kwanza utaratibu wa katiba yetu, sheria zetu na katiba yao wao. Kwa hiyo sheria zetu zimetoa nafasi kwa katiba za vyama husika kuweka taratibu za namna ya kumuondoa mtu kwenye chama chake. Na mimi si kazi yangu kwa kweli kuanza kujadili kwamba chama chao kimeweka utaratibu gani, lakini utaratibu ninaoweza kusema mimi ni huu wa jumla ambao ni wa kisheria ambao unajulikana na kila mtu. Ni haki ya mtu yeyote kwenda mahakamani, na hawa si wabunge wa kwanza kwenda mahakamani. Wako wabunge huko nyuma kina Hamad Rashid walishawahi kuitwa hapa ndani kwamba ni wabunge wa mahakama. Kwa hiyo hawa sasa, mtu swali itakuja, wewe umesema kwamba kwa nini imechukua muda mpaka watu wameenda mahakamani? Ni kwa sababu wao wenyewe huko kwenye chama chao walikuwa wanasubiri utaratibu ili bunge liweze kusema kwamba hawa wawakilishi 19, ili likijulishe sasa chama kwamba hawa wawakilishi wameshaondoka huku kwa sababu nyewe mmewafukuza wanachama, leteni wengine. Lazima chama chenyewe kiwe kimemaliza utaratibu wake huko.
Bila shaka kukalia nafasi ya uspika kumekupa ukakamavu wa kutosha. Mpaka sasa hivi tunaona kwamba umeonyesha nia ya kutaka kuwania nafasi ya rais wa mnaita mabunge ya dunia, Umoja wa Mabunge duniani. Hii inakuwaje?
Unajua, tumekuwa sehemu ya umoja huu na sisi tumeweza kufanya vizuri kwenye eneo la vijana. Sisi tuna uwakilishi wa zaidi ya asilimia 45 ni vijana bungeni, lakini pia tuna asilimia zaidi ya 37.4 ni wanawake bungeni. Sasa yako mabunge ambayo yako chini ya hizo asilimia. Kwa hiyo ni muda mzuri wa Tanzania kuwaeleza kwamba sisi tulianzia hapa, tumefika hapa kupitia njia hizi, ili mabunge yale ambayo yako chini ya uwakilishi, kwa mfano kwa upande wa wanawake, yako mabunge ambayo yako chini hata ya asilimia 5. Sasa wale nao wanatakiwa lazima wavutwe wafika sehemu nzuri.
Kwa hiyo unahisi nafasi yako ama uwepo wako utaleta ushawishi mkubwa sana kwa jamii ya wanawake na kada nyingine?
Sana, hasa kwa mataifa ya yale ambayo yana asilimia ya chini ya hizo. Kwanza kwa Afrika pia, sio kwamba wote tumepiga hatua zinazolingana. Yako mabunge ambayo hayajapiga hatua, na hayo mabunge tungetamani yajifunze kwamba kama nchi fulani wameweza kufanya vizuri na sisi tunaweza kufanya vizuri. Na kwa mfano sisi hapa nchini tuna mfano mzuri zaidi kwa sababu rais wetu ni mwanamke. Kwa hivyo ukienda kule watawaza kama nchi hii inafanya vizuri, wameweza kuwa na rais mwanamke, wana spika mwanamke, na sasa wameweza pia kutoa rais wa mabunge duniani. Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa kweli ya kutoa mfano mzuri kwa wale watoto wa kike katika jamii ambazo hawaamini bado katika uongozi wa mwanamke.